Bonjour, bonjour partout là où vous êtes, bonjour. Merci beaucoup d'être avec nous sur notre chaîne YouTube. Que Dieu vous bénisse, Mungu awabariki mahali kote kwenye wako. Leo tuna émission ambayo inasema Fundisho Letu, na hiyo fundisho letu leo tuna émission ama thème yenye inasema kutosheka. Kutosheka ni nini? Wakati tunasema kutosheka, tukiingia kwenye Swahili safi, kutosheka ni kurizika. Lakini neno kutosheka imeshinda wanadamu wengi, na watu wengi wamepitia ndani ya magumu sana, wameenda mbali ya Mungu sababu ya kutotosheka. So unaona huko Mkristo lakini kutosheka imekushinda, na hiyo kutotosheka imekubeba ndani ya zambi sana. Ndio maana tumechagua fundisho letu ama thème yetu ya leo kusema tuongelee namna neno kutosheka. Tutaongelea neno kutosheka imeshinda na watu wengi namna gani. Kuna wale ambao hawashukuru namna gizi Mungu amewaumba. Kuna ule ambaye hatosheki namna gizi Mungu amemuumba, hafurahii namna gizi Mungu amemuumba. Ijapo sisi sote Mungu ametuumba vizuri, lakini kuna wale ambao hawatosheke. Ndio maana tumekamata hii thème ya leo, tupime kuongelea kwanza kidogo neno kutosheka. Paske kuna watu wengi wanasikiaka neno kutosheka, lakini ukaanalyser ukaingia profondeur, neno kutosheka muko maneno ya mingi, muko vitu ya mingi, so na watu ambao hawajasikia sana. Kutotosheka imeacha kabisa maisha, nimeanalyser maisha imekuwa magumu, iwe Afrika, iwe Amerika, iwe Europe. So neno kutosheka imekuwa vigumu. Unaona mtu amemwomba Mungu siku mingi, Mungu nisaidie na kitu fulani, nisaidie na mume, nisaidie na mke, nisaidie na watoto. Mungu anajiarrange, amekubariki na ile ombi yako ambayo ulikuwa unamuomba kila siku, lakini neno kutosheka imekushinda. Umemwomba Mungu nibariki na kazi, Mungu amekubariki na kazi. Hiyo kazi yenyewe Mungu amekubariki, lakini hautosheke, unapenda ukamate cheo ya shefu yako. Mungu amekubariki, umekuwa mchungaji ndani ya kanisa, lakini hautosheke, unapenda ucontrôler maéglises zote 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 za dunia nzima. Kwa nini wanadamu hatupendi tosheka? Kutosheka ni jambo la muhimu, na wakati kama hautosheki kama mwanadamu, utapitia mambo mengi, utapitia magumu mengi ndani ya dunia hii. Inabidi tutosheke namna jinsi tuko, inabidi tutosheke namna gizi Mungu ametuumba, inabidi tutosheke na ile ambayo Mungu ametubariki nayo. Ni kitu ya maana sana. Surtout watu wenyewe uko hapa Amerika, kutosheka imewashinda. Unakutana rafiki yako ama ndugu yako amekuwa na kitu fulani, amekuwa na gari ama vitu vya nyumbani. Unafika tu kwa mtu unakuta amenunua viti ama kitu ya nyumbani yoyote. So naona hapo hapo unaona unamkopi, unaenda hapo hapo ginzi hapa Amerika wametusaidia, wanatupatia madeni, hapo hapo na wewe unaenda kamata deni. Unaenda kamata deni hiyo kitu na ikuwa programme juu tu umekuta kwa ndugu ya, kwa rafiki yako ama kwa nani, kwa ndugu yako. So unaenda unajitia kwa hiyo deni kwa mfano hivyo. So haujua huyo mtu mwenye alinunua hiyo kitu aliplan for how long kusema anunue hiyo kitu. Maybe amefanya one year akiplan kusema anunue hiyo kitu, ama iko na mshahara mzuri anakushindia mshahara, lakini wewe unafika tu unapenda ukopi direct na hauna uwezo, hauna pesa, sababu nchi wametupatia deni, unaenda unachukua deni, unakutana maisha yako unaitia en danger. Huko unalipa nyumba, unajitia huko deni yengine Ya vichwa ya mnyumba ama gari, so inakuwa vigumu kwako. Ijapo na wewe ungeplanifie polepole, unaplanifie, unaipatia time, ungenunua hiyo kitu musanse yenye iko mzuri. Kwa hiyo wanadamu, wewe ambao unaniangalia, najua kuko kitu yenye hautosheki nayo. Ni vizuri unatosheka namna ginzi ulivyo. Usiniangalie sababu niko hivi na uko hivi. No. Mungu ametuumba, lakini sisi sote hatuna baraka moja. Kama Mungu amenibariki hivi, subiri muda wako na we Mungu atakubariki. Lakini utosheke kwanza gizi Mungu amekubariki. Utosheke namna kwanza gizi Mungu amekubariki. Hiyo njo kitu ya maana. Kama utosheke namna gizi Mungu akubariki, so neno nani kutosheke itakusumbua tu. Itakusumbua, utakuwa na madifficulté sana. So utakuwa na matentative tu ya kuenda mbali ya Mungu because hautosheki. Surtout huko Afrika, kule Afrika, acha niongelee kwa watu wa Afrika. So Mungu amekubariki na kazi ama amekubariki na mali fulani. So wewe Mungu amekubariki, hamuna mali ya sawasawa, lakini wewe kuna mali kameme. So unasikilia mwenzako wivu, unaenda unampatia ulozi, unamuua. So ijapo hiyo mali hautairithi, lakini unamtosha kudunia. Sasa unafanya hiyo kwa nini? Ijapo sote tulitoka udongoni, tulitoka muudongo, tutarudi udongo. Me unakamata muda unamuua mwenzako sababu amekuzidia mali, sababu amepata kazi iko juu yako kidogo, ama sijui. Kuna vitu vingi ambavyo watu wanasikilia wivu wenzao. Ijapo Mungu nao amewabariki, lakini hawatosheke namna gizi Mungu amewabariki. Hawatosheke kabisa. Hawatosheke namna gizi Mungu amewabariki. Anapenda naye akuwe kama huyu, akuwe kama huyu, akuwe. Na hiyo kitu ya kukompare, wakati yeye hakifikie, anaanza tena anakamata mawazo sasa ya kutosha mwingine kudunia. Wakati unamuua mwenzako ama wakati unasengenya mwenzako, so unadhani wewe hautakufa? Eh? Wanadamu tutosheke. Kama Mungu amekubariki na mume, tosheka na huyo mume wako, tosheka na huyo. Najua haiko rahisi, lakini ni vizuri kutosheka. Kama Mungu amekubariki na mke, tosheka na huyo mke wako. Kama Mungu amekubariki na watoto, tosheka na watoto wako. Sasa kuna wengine Mungu amewabariki wote na watoto, lakini hawakukamata time ya kuombea watoto wao ili waweze kuevolue msansi ya mzuri. Anaona mtoto wa mwenzake anaendelea kwenye shule, ana graduate vizuri, banaevolue vizuri, because huyo mtu ule ambaye mtoto wake anaevolue vizuri anafanya nguvu, anafundisha watoto. Kwa nini wewe haufundishi watoto? Pale ufundishe watoto wako nao waweze kuevolue vizuri, unasikia wivu, unaanza andaa mandama fulani ya kufanyia watoto vibaya ama ya kumfanyia vibaya. Kwa nini? Na wewe watoto wako wanapasha kuwa vizuri. Mtoto mshauri na umwombee kwa Mungu, mtoto atakuwa evolue vizuri. Wandugu, tutosheke. Neno kutosheke imetushinda. Hapa Amerika, acha nipane na example hapa Amerika. Hata Mungu wakati alikuwa naumba, alifika akapumzika kameme. We Mungu umefika hapa Amerika, amekubariki na kazi. Unapenda utumike kuanzia lundi mpaka dimanche, tena uanze lundi mpaka dimanche. Hakuna siku ya kupumzika uipatie Mungu, seme Mungu inaikupatia yako.
Wamekupatia siku 5 ya kutumika. Na hiyo siku 5 hiyo pesa inakutoshelea. Inakutoshelea kabisa. Lakini umeshindwa kamata muda ya kupatia Mungu. Nasema acha hii siku niende kanisani nimtukuze Mungu, nishukuru Mungu kwa pumzi ambaye amenipatia. Lakini kutotosheka, panatuma overtime kidogo ushaichukua, ni kanisa unasahau. Kitu ya maana kwenda kanisani ni kitu ya maana. Neno kutotosheka, paske hautosheke na pesa ambayo na schedule ambayo unayo ya siku 5, kwa msa hiyo siku zingine uende kumwabudu Mungu siku ya 6. Kama unatumika weekend is okay, inasikilikana. Lakini kuna watu ambao hawatumiki ma weekend, wanatumika samedi na dimanche, hawatumiki, lakini kukazi wakituma overtime wanaenda wanasahau neno la Mungu. Basi ujikaze kama unapenda pesa uendelee, ni vizuri kuendelea, lakini uende kuomba, ukishatoka kuomba uende kukazi. Lakini motife ya watu wengi wanaitia ndani, nasema gizi nitatumika, sitaenda kanisani, acha nibakie. Wakati unaenda kanisani kuomba Mungu, so Mungu anakuendelea anakupatia nguvu, Mungu anaendelea anakupatia wiki yote ipite vizuri. So ni vizuri utosheke kama ni siku 5, kama una siku ya kwenda kumwomba Mungu, so hiyo siku usiende tumika, na kama utaenda tumika, so uende tumika na unatoka kanisani. Wandugu, tutosheke namna gizi Mungu ametuumba. Kama uko msichana, tosheka kama msichana. Kama uko mvulana, tosheka kama mvulana. Na kama uko mama, tosheka. Kama uko baba, utosheke. Ni kitu ya maana. Na kitu kingine nawakumbusha, hapa duniani Mungu ametubariki tofauti. Usizanie genzi Mungu amenibariki ndio vile atakubariki. Maybe anaweza kubariki kunizidia, ama nakubariki chini yangu. So ile baraka yenye Mungu amenipatia isiache unasikia wivu unifanyie vibaya, so ama uniimite. Sijue kama kuimite ni namna gani Mswahili. So unanikopi, so maisha inakuwa magumu. Mahali kwenye huko na kutakia uweze kutosheka. Yaani kutosheka, kama hautosheki utaendelea kubakia unasufiri, unateseka ndani ya maisha. So ile ndio ilikuwa neno langu, ilikuwa fundisho langu la leo. Mungu awabariki na tunashukuru sana. Asante kwa wewe mwenyewe umeniangalia kumwanzo hadi mwisho. So kama haujatosheka, so si wote ukanalize maisha yako ya kila siku, kuko fasi kwenye umeshindwa kutosheka, ni vizuri unatosheka ili maisha yako ikuwe ya bien. Kama unapenda uishi maisha ya bien hapa Amerika, tosheka. Kama unapenda uishi maisha ya bien yani Afrika, tosheka. Kwani ukitosheka utakuwa na maisha mazuri, lakini tanki haujatosheka itakuwa vigumu, itakuwa vigumu sana. Asante kwa wewe ambao umetuangalia, na kama una maoni ama una conseil ama fundisho, hii ni emission Fundisho Letu. Fundisho Letu tunakukaribisha, unakuja hapa kwenye YouTube yetu. So unashauria watu, tunashauria watu pamoja katika hii safari ya kwenda mbinguni, na itakuwa kitu ya maana. Basi alikuwa wenu Jérôme. Mungu awabariki. Bye.